Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tarehe 3 mwezi wa Februari mwaka ni mwaka 2016. Tarehe 3 Februari, nani ambao wanasherehekea siku yao kuzaliwa hii leo? Naam, Van de Ville, mchezaji kandanda huyu alizaliwa mwaka 1988. Oscar Cordoba huyu mchezaji kandanda pia alizaliwa mwaka 1970. Mchezaji leo inaonekana ni wachezaji kandanda manake kocha ule wa Ujerumani Joachim Low alizaliwa mwaka 1960. Hawa ndio majamaa ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Sijui kama mwelekezi wangu Raul utafanyaje, maanake tumezoea kupeleka pelekea watu keki, sijui hawa tutafanyaje, maanake hawa ndio wanasherehekea, wachezaji ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa hii leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Februari. Naam, kutokana na kushushwa daraja basi kwa Sofapaka na Muhoroni Youth kumetoa hisia mbalimbali na vilabu hivyo viwili basi vilitoa hisia zao kufuatia kushushwa daraja huko kwa timu hizo mbili. Sofapaka walikuwa ni mabingwa wa ligi ya soka humu nchini mwaka 2009 na Muhoroni Youth walifanya vizuri sana msimu jana na msimu ule uliotangulia, lakini kufuatia kizaazaa cha kutosajiliwa kwa mapema FKF wakaamua basi kuvunja mbarika. Hii hapa basi kauli ya wahusika Sofapaka na Muhoroni Youth.
By sporting merit and club licensing, the next two clubs qualify. And I can tell you now that Kenya Commercial Bank, KCB, has passed the club licensing criteria today. And as such, because they were fifth in the National Super League, they have qualified to be part of the 2017 Kenya Premier League season. It follows that we also looked at Vihiga United. And a few minutes ago, I also received confirmation from the committee through the declaration and report that Vihiga and KCB are among the 10 clubs in NSL that have met criteria. But for the two, they have been meeting the stringent criteria applied to the Kenya Premier League this season. It follows, therefore, that KCB and Vihiga qualify for the 2017 Premier League season to make the 17th and 18th club, so that this matter of 16 and 18 clubs will now be put to rest from today.
Kunradhi, ni rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa na wala si kauli ya wahusika wakuu Sofapaka na Muhoroni. Naambiwa habari hizo bado ziko jikoni, lakini tutazitilia pondo pindi tutakavyo nafasi hapa studioni. Naam, timu ya Vihiga United ilipanda daraja hadi ligi kuu hapo jana kufuatia kushushwa daraja kwa Sofapaka na Muhoroni Youth. Bila shaka ni habari ambazo katu hazikutarajiwa hapa. Malengo yao yalikuwa ni kusakata kabumbu ligi kuu baada ya miaka 3, lakini sasa timu imejipata katika ligi kuu baada ya kubuniwa mwaka 2014. Je, habari zilichukuliwa vipi na wadau?
Think that was the greatest news that for 2017, though a surprise, but it really made me feel good. And I think I can say we deserved it.
It was a surprise, and at the same time it was like a dream come true, because from the time we formed the team in 2014, we had given ourselves 3 years, 1 year in each tier, and then reach the Premier League.
Ligi kuu ni sawia na kupanda mchongoma, na sasa wanajaribu kubadili fikra za wachezaji na timu nzima kufikia maazimio ya ligi kuu.
My work is to try and work on the mindset of the players because the stage is different. But I'm confident that the crop of players that we have brought in, being our philosophy of tapping talents.
We agreed that we have to change our mindset and start thinking differently from the way we were thinking about playing in the lower tier.
And that is why today we have even called a full executive meeting to map out the way forward from this discussion.
Wanasema safari ya masafa marefu huanza kwa hatua, na hatua ya kusalia ligi kuu ilianza hii leo asubuhi tulipopiga lundi hadi kambini kuwatembelea.
For this year we are not going to be very ambitious, and I will talk to my executive committee and all the people, all the stakeholders to understand the importance of letting the team grow the way we have been growing.
Okay, matarajio yetu haiwezi kuwa makubwa vile, hatuwezi sema ati sasa juu tumekuwa promoted tunaenda kushinda Kenyan Premier League. Yetu itakuwa ni kwanza kujaribu ku maintain kwa league.
Timu hii ni timu ya kwanza katika ligi kuu kupata ufadhili kutoka kwa kaunti. Na lo, wanasema kamwe hawatawabwaga katika ligi kuu.
His Excellency the Governor, who has been on forefront, making sure that the youths are occupied in sporting activities.
Reverend Moses Akaranga kwa kukubali kusponsor timu yetu ya Vihiga United last season. Pia this financial year there is a budgetary allocation for the same.
Na huku tukiwaacha, ni dhahiri shahiri kwamba bado hawajaamini wako ligi kuu. Lo, wana bahati kama mwana aliyezaliwa Ijumaa. Na ni kinaya kwamba leo ni siku hiyo ya Ijumaa. Na mie ni Hassan Juma. Naam, Muhoroni Youth na Sofapaka basi wametoa hisia zao baada ya kushushwa daraja na shirikisho la soka nchini FKF.
Kwa sababu timu mbili inapanda na zile share za timu mbili ambayo zimeteremka. Kwa hivyo hatujamaliza namba 15, tulimaliza namba 14. Ni kusema ningemaliza namba 16 singekuwa hapa, ningekuwa niko najipanga vile nitarudi kwa ligi. Lakini hiyo haiko njoo shida yenye tuko nayo hapa ama imetuleta hapa. Club license ni kitu mzuri ambayo itasaidia wachezaji, itasaidia Wakenya, itasaidia soka. Lakini sio kitu ya kusema ati tutachukulia ni kama fimbo ya kutandikana. Hapana, tuko hapa juu ya kutengeneza soka, mpira.
Na mwenyekiti wa mdogo Bwana Ambrose Rachier na president wa Sofapaka na watu wetu wa Kenya Premier League. Tumeongea na sponsors wetu na tunajua vile tunaweza tatua hizi problem zetu, si hizi problem kubwa vile kila mara watu wanakimbia huku na huku. Chenye naweza kuhakikishia kwamba ati timu ya Sofapaka na Muhoroni Youth wako katika ligi kuu 2017. Siwezi kusahau chenye Eli Kaliko amefanya, na nyinyi pia mnaweza jua vizuri chenye Muhoroni Youth imefanya. Kwa saizi zaidi ya players 15 tumerelease wa join vilabu zingine. Kwa sababu gani? Tunajua kuleta vijana wadogo ili waonekane. Lakini kama familia tuwezi kataa changamoto inaweza kuwa moja mbili, lakini kitu muhimu sana kutatua. Ndio tulikuwa tunaomba rais ya football ya Kenya aelewe watu wa Kenya wanataka nini. Kila mtu anajua Kenya hii vile tuna promote na vile tuna relegate. Hakuna nchi team inaweza kuwa promoted timu sita. Hakuna nchi club licensing inaweza kubali timu iende kwa ligi ya chini.
According to our understanding is that we knew automatically, having finished number 14 in the 2016 Kenya Premier League season, automatically, according to the article on agreement between FKF and KPL that was duly signed on the 24th September 2015, we knew automatically we qualified on sporting grounds, that is, on the field of play.
Ni nipe nikupe hapo kati ya Sofapaka Muhoroni Youth na shirikisho la soka nchini. Lakini leo tunazungumza kuhusiana na Vihiga United baada ya kupandishwa daraja na shirikisho la soka nchini FKF. Na kwa nini tuandike kwa mate na wino tunao studioni? Basi tunaye gavana wa kaunti hiyo ya Vihiga, Bwana Moses Akaranga.
Mheshimiwa, kwanza baada ya kupata habari kwamba timu ya Vihiga United imepanda daraja hadi ligi kuu, ulijihisi vipi kwanza?
Kwanza nilipopata hizo habari sikuamini. Sikuamini kwanza. Nikajaribu kuuliza hapa na pale ya kwamba nione kwamba kweli ni ukweli ama sio ukweli.